Karibu Msafi Media na mimi ni Shaban Shaban. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha nne huku wavulana wakiongoza katika orodha ya wanafunzi 10 bora. Katika orodha ya wanafunzi 10 bora, wavulana wapo saba na wasichana wapo watatu. Matokeo hayo yametangazwa leo Ijumaa Januari 15, 2021 na katibu mtendaji wa baraza hilo la NECTA Dr. Charles Msonde. Shule ya sekondari Kanosa ndiyo iliongoza zaidi kwa kuingiza wanafunzi watatu kwenye 10 bora. Kulingana na orodha hiyo, Paul Ruzinga wa Pandahili ameshika nafasi ya kwanza akifuatiwa na msichana Justina Gerard wa Kanosa. Wanafunzi watatu ni Timothy Segu wa Mzumbe, Isaya Lukamya wa Feza Boys na Ashraf Ali wa Ibolu. Samson Mwakabage wa Jude na Derrick Mushi wa Ibolu. Mwingine aliyeingia 10 bora ni Leila Atokwete wa Kanosa na Innocent Joseph wa Mzumbe. Na asante sana kufuatilia Msafi Media, na hayo ni matokeo ya kidato cha nne yaliyotangazwa leo siku ya Ijumaa tarehe 15, 2021. Tafadhali nikumbushe tu kusubscribe katika chaneli yetu na utakuwa kwanza kuwa notified kwa video zinazofuata. Asante sana.